Asante kwa upendo wako, umetulinda na kututunza usiku mzima, na imekupendeza tena tuamke tukiwa wenye nguvu na afya asubuhi hii. Tazama, tumekimbilia kwako asubuhi hii na mapema, ili Mungu tukapate furaha na amani na majibu ya maswali yetu kwako. Ndiyo maana watoto wako tumekimbilia hapa asubuhi hii. Tunakushukuru kwa kutuleta hapa salama. Anza nasi ibada hii, umalize pamoja nasi. Tunamkaribisha Roho wako Mtakatifu azungumze nasi sasa tunapokwenda kulisikiliza neno lako. Fungua masikio yetu ya rohoni tukapate kusikiliza neno lako, na neno lako likakae kwa wingi mioyoni mwetu. Zungumza na kila mmoja, hata yule anayetusikiliza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mpe neno lake la faraja, la kumjenga asubuhi. Nami niliye mtumwa na mtumishi wako nitumie vile upendavyo kama chombo kuzungumza na watoto wako. Anza nasi na umalize pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Cha kutumaini sina
ila damu
yake Bwana, sina
wema wa kutosha,
dhambi
zangu kuziosha.
Oh, kwake Yesu,
kwake Yesu nasimama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Kwako Yesu,
kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama.
Asante, naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine wakati huu tena kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi katika usharika wetu wa Temboni. Mimi ni msharika wa hapa Temboni, natokea Galilaya. Wiki kadhaa zilizopita nilikuwa tena hapa. Mungu amenipa tena nafasi ya kusimama tena. Nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa usharika, mchungaji, kiongozi, mwinjilisti na watendakazi wote kwa kunipa tena nafasi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu kwa wiki hii. Bwana asifiwe. Basi niende moja kwa moja kwenye somo, na kichwa cha somo ambacho tutakuwa nacho kwa siku hizi kadhaa. Kumbuka kwamba wiki hii tuna ibada ya mwaka mpya Alhamisi. Kwa hiyo tutakuwa na ibada siku 4, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Ijumaa, kwa sababu Alhamisi tutakuwa na ibada hapa ya mwaka mpya. Kichwa cha somo kinasema kumaliza vizuri kabla ya kuanza upya. Kumaliza vizuri kabla ya kuanza upya. Na tunasoma Mhubiri mlango ule wa 7 mstari wa 8 peke yake. Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 8. Somo letu lina kichwa kinachosema kumaliza vizuri kabla ya kuanza upya. Neno la Mungu katika Mhubiri ule mlango wa 7 mstari wa 8 unasema, Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Sasa maisha yetu kama wanadamu ya kiroho, maisha ya kawaida yana vipindi vingi, yana hatua nyingi, yana misimu mingi, na kila hatua katika maisha ina mwanzo na ina mwisho. Sasa tatizo letu wanadamu sio kuanza, huwa tunaanza vizuri, lakini changamoto tunazokutana nazo ni kushindwa kumaliza vizuri. Na Biblia imezungumza wazi, heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Kwa hiyo tunaweza tukawa tulianza huu mwaka vizuri sana, kwa furaha, kwa vigelegele, lakini huu mwaka unaishaje? Tunamaliza katika hali gani? Kama tunazungumza maisha yetu ya kiroho, basi tulianzaje? Inawezekana tulianza vizuri. Je, maisha yetu ya kiroho tunayamalizaje katika majira haya ya mwisho wa mwaka? Katika Biblia kuna watu ambao walianza vizuri wakamaliza vibaya, lakini kuna watu ambao walianza vibaya wakamaliza vizuri. Sasa walioanza vizuri wakamaliza vibaya, sitaki sana kuwazungumza. Tunapaswa kujifunza. Kuna watu ambao walianza vibaya lakini baadaye wakamaliza vizuri. Wengine walianza kwa udhaifu lakini wakamaliza kwa utukufu. Kuna mtu anaitwa Daudi. Daudi alimaliza kama mtu aliyerejea kwa Mungu. Daudi tunamsoma katika Biblia. Safari yake ilianzia kama mchungaji wa kondoo. Ilianza kama kijana ambaye alizaraulika katika familia. Hata wakati Nabii Samuel anaitwa katika nyumba yao kumtafuta mfalme, huyu Daudi alikuwa machungani, alidharauliwa na alisahaulika. Lakini Biblia inatuonesha jinsi ambavyo alianza kama mchungaji wa kondoo, lakini alimaliza kama mfalme. Sasa changamoto yake mfalme Daudi katika maisha yake tunafahamu alifanya makosa makubwa. Alifanya makosa makubwa. Alifanya dhambi kubwa. Alijiingiza katika familia ya watu na akaua na akaharibu familia. Lakini baadaye huyu mtu alimaliza vizuri kwa kutubu, akarudi kwa Mungu, akaacha urithi wa ibada na hekima nyingi ambazo tunazisoma katika Biblia leo. Lakini ukifuatilia historia yake Daudi alikuwa na maisha ambayo yalikuwa hayana ladha nzuri sana kwa mambo ambayo aliyafanya. Lakini alimalizaje? Alimaliza vizuri na akawa rafiki mkubwa wa Mungu. Na leo hii tunamtaja Yesu kama mwana wa Daudi, Yesu Kristo aliyezaliwa katika ufalme, katika familia ya mfalme huyu Daudi, ambaye hakuwa na maisha yaliyonyooka sana, lakini alimaliza maisha yake katika unyoofu mzuri, na Biblia inamtaja kama rafiki mzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaliza vizuri. Sasa hii ni wito kwetu kama Wakristo. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Tuko katika majira ya kumaliza mwaka. Lazima tujitathmini maisha yetu. Je, maisha yetu tunakoelekea kumalizia mwaka tunayamaliza katika sura gani? Katika ladha gani? Lakini kuna mtu mwingine katika Biblia anaitwa Mtume Paulo. Paulo safari yake ilianza kama Sauli, na alianza kama mtesaji wa kanisa. Safari yake ilikuwa ni mtesaji wa kanisa, lakini alimaliza safari yake kama mtume wa mataifa. Hapa kuna jambo zuri sana la kujifunza. Changamoto ya maisha ya Paulo wakati akiwa Sauli, alikuwa anatesa watu, anawafunga, anawaweka katika gereza, wakati mwingine anawaua waliokuwa wanalitaja jina la Yesu. Lakini angalia safari yake, alimalizaje? Paulo anatajwa kama mtume mwema katika Biblia, aliyeandika barua nyingi kuhusu injili ya Yesu Kristo. Huyu ndugu alimaliza vizuri.
Pamoja na kwamba maisha yake alianza vibaya, lakini mwisho wake ulikuwa ni mwisho mwema. Hata kufa kwake kulikuwa ni kufa kwema, kwa sababu amekufa akiwa bado analitaja na kulitetea jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini safari yake ya maisha ilikuwa ni safari mbaya. Na pale katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7, Paulo mwenyewe anazungumza, anasema nimevipiga vita vizuri, nimeilinda imani na nimeitunza imani yangu. Anazungumza vizuri kabisa kwamba pamoja na kwamba amekutana na changamoto, amevipiga vita, ameilinda imani yake na mbio zake zimekuwa njema, amemaliza salama. Kwa hiyo nimetaka kuanza tu utangulizi huu na hii mifano miwili. Somo letu lina kichwa kinachosema kumaliza vizuri kabla ya kuanza upya. Jambo la kwanza, kumaliza vizuri kunahitaji tathmini ya kweli ya maisha. Kumaliza vizuri kunahitaji tathmini ya kweli ya maisha. Na tunapojitathmini kama Wakristo, tunajitathmini bila kujitetea, tunajitathmini bila kujilaumu. Kwa sababu tunaweza tukajitathmini kwa kujitetea. Tunapotathmini maisha yetu ya kiroho, tunaweza kufanya makosa mawili. Kosa la kwanza ambalo tunaweza kufanya kama Wakristo ni kujitetea pale ambapo tumekosea. Na tunapojitetea tunaweza pia tukajilaumu kwa yale ambayo tumeyakosea. Sasa tunapoelekea mwisho wa mwaka, tunapoangalia maisha yetu tulivyoishi mwaka huu mzima wa 2025, ni rahisi kuona makosa ambayo tumeyafanya alafu tukashindwa kuyarekebisha kwa kujitetea. Mtu anayejitetea sana wakati mwingine ni mtu ambaye hawezi kurekebishika, hawezi kujirekebisha tabia zake ambazo hazikuwa njema kwa sababu ya kujitetea. Unajua ni kwa sababu hivi nilishindwa kufanya hivi kwa sababu mazingira yalikuwa hayaruhusu, nilikuwa nashindwa hata kwenda MORNING GLORY, nilikuwa nina kazi nyingi, unaweza ukawa na sababu nyingi za kujitetea. Au la basi kama sio kujitetea, kujilaumu. Kwanza kusema nilikosea sana, nilishindwa kufanya hiji 1 2 3, nikiangalia malengo yangu nimeshindwa kuyatimiza. Unaanza kuumia na kujilaumu. Unapojitathmini, jitathmini bila kujitetea wala kujilaumu, ili tuweze kusimama vizuri katika tathmini ya maisha yetu. Na tumekuwa na tathmini ya maisha mengi, maisha yetu ya kiuchumi, maisha yetu ya familia, lakini pia tunakosea wakati mwingine, tunashindwa kufanya tathmini ya maisha ya kiroho, jambo ambalo ni hatari sana. Tunapoelekea mwisho wa mwaka, kama wazazi, wakati mwingine tumeshatengeneza tathmini ya mwaka mpya kwa ada za watoto, labda kwa kodi za nyumba, kwa matumizi mengi ya mwanzo wa mwaka. Lakini ni hatari sana kama Wakristo tunaposhindwa kutengeneza tathmini ya maisha yetu ya kiroho, kwamba nimeanza mwaka vizuri, ninamaliza mwaka, maisha yangu ya kiroho yakoje? Neno la Mungu nimesoma kwa kiasi gani? Nimefanya maombi vizuri kwa wakati gani? Je, nimekuwa na tabia ya maombi? Je, nimekuwa na tabia ya kujiweka karibu na Mungu? Hiyo ni tathmini za msingi za kuziweka wakati huu tunapoelekea kumaliza vizuri. Lakini jambo lingine ni kutambua mafanikio na kushindwa. Ni vizuri tunapokuwa tunafanya tathmini kama Wakristo kutambua mafanikio, lakini pia kutambua kushindwa, kwamba nilifanikiwa katika jambo hili na inawezekana nilifanya hatua kadhaa. Hizi hatua zilinisaidia kufanikisha hili ambalo nilifanikisha. Lakini kuna mambo ambayo nilishindwa. Nilishindwa kwa sababu gani? Ni vizuri kama Wakristo tukajua mambo ambayo tuliyashindwa wakati fulani, katikati ya mwaka, mwanzo wa mwaka, katika maisha yetu kila siku tuna mambo ambayo tuliyashindwa. Je, tuliyashindwa kwa nini? Lazima tutathmini ili tuweze kumaliza vizuri kabla ya kuanza upya. Lakini jambo lingine katika pointi hiyo hiyo ni kukubali ukweli kama ulivyo. Kubali ukweli kama ulivyo ili tuweze kurekebisha yale ambayo tunapaswa kuyarekebisha. Nimesema tunapoangalia somo hili, kumaliza vizuri Kabla ya kuanza upya, lazima tukubali ukweli kama ulivyo, si kama tunavyotamani. Wakati mwingine tunatamani jambo fulani liwe vile ambavyo hatulioni, limeshatokea. Wakati mwingine tunakubali ili tuweze kupona. Tumekutana na maumivu, wakati mwingine tunapaswa kuyakubali maumivu kama yalivyo ili tuweze kupona katika hayo maumivu. Sio kutamani ingekuwa hivi, imeshakuwa. Nimeshakosea, nimeshaumia, nimeshatetereka, nikubali ukweli ili niweze kupona vizuri, nisiingie mwaka mpya na maumivu ya mwaka uliopita. Sasa wakati mwingine tumekuwa na kosa kubwa ambayo tunalifanya. Mambo yameshatokea katika maisha yetu, yametuvuruga, halafu tunabaki kutamani isingekuwa vile. Imeshakuwa. Kubali jambo jinsi ambavyo livyo ili liweze kukusaidia kuvuka na kupona maumivu ambayo tunakutana nayo. Ile Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 40 inasema tupime nafsi zetu. Tupime nafsi zetu. Unapopima nafsi yako unajitathmini, unaangalia vizuri. Katika ile Luka mlango wa 15 mstari ule wa 17 mpaka wa 18. Luka mlango ule wa 15 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Nisome tu hapa kwa haraka. Luka mlango wa 15. Kuna habari hapa za mwana mpotevu. Nataka nikuoneshe kitu kimoja hapa. Luka mlango wa 15 mstari wa 17 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Niongeze mstari ule wa 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mwana mpotevu alikaa chini akatathmini. Alipoona ameanguka, ndipo alipata ujasiri wa kubadilika. Sasa nimezungumza hapa nikasema wakati mwingine ni vizuri kuangalia ukweli jinsi ulivyo. Mwana mpotevu angeweza kufikiri mengi, angeweza kusema sikutakiwa kuondoka kwa baba yangu, nimekosea sana kuondoka. Angeweza kusema nimekosea kuomba urithi, kwa nini niliomba urithi, nimekuja. Au angeweza kujilaumu na kusema sikupaswa kuharibu mali, nimekuja kuharibu mali kwa uzinzi na uasherati, sikupaswa kufanya hivi. Lakini alivyotathmini, aligundua alipoanguka, na alipoona hapa ndipo nilipoanguka, akazingatia. Biblia inasema moyoni mwake akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitapiga magoti nimuombe, nimwambie Baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, nifanye hata kuwa mmoja wa watumwa wako. Kwa sababu nini? Alifanya tathmini na hakukataa ukweli. Hakukataa ukweli. Alikuwa ameshakosea, alikuwa ameshaanguka. Ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa, pale ambapo tumeshakosea, pale ambapo tumeshaanguka, tukubali ukweli ili ukweli utusaidie kuinuka na kupiga hatua nyingine katika majira mapya ya mwaka mpya tunaoendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwandishi mmoja anaitwa J.K. Rowling wa kule Uingereza alipitia kipindi cha kushindwa mara nyingi. Alikuwa na umaskini mkubwa, alikataliwa. Aliandika kitabu chake akapeleka kwa publishers wengi wakakikataa. Alikuwa hana hata fedha ya kulipa umeme, kwa akawa anaenda katika kafe za bei ya chini ili aweze hata kuandika kwa kutumia laptop yake. Wakati mwingine alikuwa analala kwenye gari, huyu J.K. Rowling. Lakini baadaye aliandika kitabu ambacho kilitengeneza filamu maarufu sana inaitwa Harry Potter, na imekuwa maarufu sana na ilikuja kumtengenezea fedha nyingi. Lakini ni mtu ambaye alikataliwa mara nyingi, lakini baadaye ya kukata tamaa aliamua kuzingatia kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu angeweza kukata tamaa. Na wakati mwingine tunapokosea, ndio maana hapa juu nimesema tunapofanya tathmini ya maisha yetu kama Wakristo, hatupaswi kujilaumu. Unapojilaumu unashindwa kupiga hatua. Mwana mpotevu angejilaumu asingepiga hatua ya kurudi nyumbani kwa baba yake. Angeweza kusema nimeshakosea kwa baba, Ameshanipa changu, narudije wakati ameshanipa changu? Vile vilivyobaki ni vya ndugu zangu. Lakini alipozingatia akaona hapa nimekosea, akasema nitarudi kwa baba yangu. Somo letu lina kichwa kinachosema maliza vizuri kabla ya kuanza upya. Jambo la pili, alafu nitaishia hapo. Jambo la pili, kumaliza vizuri kunahitaji toba ya kweli. Kumaliza vizuri kunahitaji toba ya kweli. Na toba si kusema samahani, bali ni kubadilisha mwelekeo. Toba ya kweli sio tu kusema samahani. Mume anapomkosea mke wake, toba ya kweli hasemi tu samahani mke wangu, au mke hawezi tu kusema samahani mume wangu. Anapaswa kubadilisha tabia na mwelekeo wa kile ambacho amekifanya kilichopelekea makosa kwa mwenzi wake. Unaponikanyaga halafu ukaniambia samahani, halafu ukapita tena ukanikanyaga, halafu ukaniambia tena samahani, halafu ukapita tena ukanikanyaga ukaniambia samahani, kibinadamu naweza nikakasirika. Naweza nikakwambia mbona unanikanyaga, unaniomba msamaha, unanikanyaga tena. Mbona unarudi tena unanikanyaga mara ya pili na mara ya tatu? Lakini unaponikanyaga alafu ukaniomba msamaha, alafu wakati mwingine ukapita kwa umakini bila kunikanyaga, tunaweza tukatengeneza mahusiano mazuri zaidi kuliko ukipita ukanikanyaga tena. Toba ya kweli kwa Mungu, tunapoendelea katika majira haya ya mwisho wa mwaka, toba ya kweli kwa Mungu ni kubadilisha tabia, ni kubadilisha mwelekeo. Unapoenda mbele za Mungu majira haya ya kumaliza mwaka, unasema Mungu nisamee, nimefanya hili na hili katika mwaka huu, nimekukosea. Mungu anachotarajia kwetu ni badiliko la tabia, badiliko la mwelekeo. Huwezi kuomba msamaha alafu kaendelea kurudia. Mungu wetu ni wa rehema, anatuangalia kwa jicho la huruma kila wakati, lakini anatamani tubadilishe mwelekeo. Kwa hiyo kumaliza vizuri kunahitaji toba ya kweli. Na nimesema toba ya kweli inahitaji badiliko la mwelekeo, inahitaji badiliko la tabia. Usiombe tu msamaha kwa mtu uliyemkosea halafu bado ukaendelea kumkosea, ukamkosea hata kwa siri. Hata mwingine tunawakosea watu halafu tunawaomba msamaha halafu tunaendelea kukosea kwa siri kwa sababu hawatuoni. Hiyo sio toba ya kweli. Kumaliza vizuri kunahitaji toba ya kweli. Na jambo lingine katika kipengele hicho hicho cha kumaliza vizuri kunahitaji toba ya kweli, kubali makosa yako bila kulaumu wengine. Kubali makosa. Tukubali makosa yetu tuliyoyafanya. Kama tumeyafanya, tukubali na tusiwalaumu wengine. Watu wengine tuna tabia, tunakosea lakini tunatafuta, kuna kitu kinaitwa scapegoat, mbuzi wa kafara. Tunatafuta mtu wa kumwagia lawama. Sasa toba ya kweli inahitaji utambue kosa ulilolifanya bila kuwalaumu wengine kwamba nimekosea. Kama mwana mpotevu alivyofanya. Mwana mpotevu hakumlaumu baba yake kwa kumpa urithi. Angeweza kusema baba alitakiwa kunishauri. Angeweza kusema huyu baba nimemwomba urithi, mimi bado kijana mdogo afu amenipa. Kwa nini amenipa? Angenishauri, angeniambia mwanangu, hebu subiri kwanza, mambo yanaenda 1 2 3. Au basi baada ya kunipa urithi wangu angetakiwa kunipa elimu ya fedha. Angeniambia nimekupa urithi lakini unatakiwa uinvest hapa na hapa na hapa. Angeweza kumlaumu baba yake. Lakini mwana mpotevu hakumlaumu, aligundua makosa yake. Sasa tunapoelekea kumaliza mwaka, tunapaswa kama Wakristo kutambua makosa ambayo tumeyafanya bila kuwalaumu wengine, bila kumlaumu mume, bila kumlaumu mke, bila kuwalaumu watoto. Pale ambapo tumeteleza, tujue kwamba hapa niliteleza mwenyewe na natakiwa kusimama vizuri mwenyewe, nitengeneze mahali palipobomoka mwenyewe bila kumlaumu mtu mwingine. Na unapokuwa na tabia ya kulaumu, huwezi kubadilika. Tabia zetu haziwezi kubadilika kama tunajipa nafasi ya kulaumu watu wengine. Tunaweza tukakosea alafu tushindwe kubadilika kwa sababu tuna mtu ambaye tunamtazama, tunamwagia lawama. Hatupaswi kuwa hivyo. Jambo lingine la msingi katika kipengele hiyo, amua kutokurudia makosa yale yale. Amua Kuto kurudia makosa yale yale. Na wakati mwingine inakuwa kama ni jambo ambalo halivutii katika maisha, hasa maisha ya Mkristo, kurudia makosa yale yale kila wakati. Mtu mwingine anaweza kusema, yani mimi kinachoniangusha ni hiki. Anakiri kabisa kwamba mimi kwa kweli na mdomo, au mimi ni mbea, na hii ndio inayoniangusha mimi, inaniharibia uhusiano na watu wengine, inaniharibia mahusiano na wanakwaya wenzangu, inaniharibia mahusiano na ndugu zangu. Sasa hatupaswi kurudia makosa yale yale kila wakati. Lazima tufike mahali tuseme enough is enough, hii inatosha, ninatakiwa kubadilika, mwelekeo wangu ubadilike, nianze upya ili maisha yangu yabadilike. Hata tunapofanya makosa hata watu wengine, tunapowakosea kwa kosa lile lile, tunatengeneza mauchungu katika maisha ya watu. Umemkosea mtu leo, umemwomba msamaha, kesho anaona kosa lile lile unalifanya, unajitetea. Hapana, tunapaswa kutambua makosa yetu na tusiwalaumu watu wengine, lakini tusirudie makosa. Ile Matendo mlango wa 3 mstari wa 19 inasema tubuni mkamrudie Mungu. Tubuni. Kutubu maana yake ni kubadilisha mwelekeo, ni kubadilisha tabia. Naye shetani ambaye anatutazama, Biblia inasema ni yeye ni kama simba anayezunguka akitafuta mtu ammeze, asimpate hata mmoja katika watoto wako. Tulinde kwa neema yako, ili shetani anapozunguka asituone, asitupate. Mkono wako utufunike, e Bwana, tunapoelekea kumaliza mwaka huu wa 2025. Mambo ni mengi, dunia ina mengi, majukumu ni mengi. E Mungu, tusaidie kutuvusha salama na utuingize katika mwaka mpya tena salama. Wewe Yesu uliyezaliwa katika majira haya, zaliwa kwa upya katika mioyo yetu, ili tuweze kuona ukitembea nasi katika maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Karibu praise team tunapoenda kumtolea Mungu matoleo yetu.
Umekuwa na, umetembea na, nimerudi kushukuru Mungu wangu. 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 Yesu umekuwa na, umetembea na, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya ili, umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yesu umefanya ili, umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Yesu umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya ili, umefanya ili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina Jina Baba nina kushukuru. Oh, Baba nina, Baba nina kushukuru. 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 Mwambie tena Baba nina, Baba nina kushukuru. Oh, Baba nina, Baba nina kushukuru. Oh, umekuwa na, umekuwa na, umetembea na, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na, umetembea na, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Oh, umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Yesu, umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru. Tumwambie tena, umefanya hili, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.